Huu ni mradi muhimu sana kwa eneo letu la Kigamboni, na kama ambavyo unafahamu sisi hatuna shule ambayo tunaitumia kama shule maalum kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo huu ndio mradi ambao tutautumia kama shule maalum kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum ambao wanahitaji kuangaliwa kwa karibu zaidi, lakini wapate elimu kwenye mazingira hayo, watakuja kupata elimu yao hapa shule ya msingi Chekeni Mwasonga. Ni mradi mkubwa ambao tunataraji kuanzia mwezi Disemba utakuwa umekamilika, lakini kuanzia Januari ndio mwisho kabisa ambao tumejiwekea ukomo kwamba utakuwa umekamilika na tunaweza kuanza kutumia, wanafunzi wanaweza wakaanza kuja. Lakini sambamba na hili pia kutakuwa na ujenzi wa madarasa mapya mawili, lakini pia kutakuwa na ukarabati wa madarasa mengine manne. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata fursa hiyo ya kupata elimu kwenye mazingira ambayo ni mazuri, mazingira bora. Lakini na sisi kama Kigamboni sasa tunaenda kuwa na shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Serikali kwa mwaka huu wa fedha 2022/23 kiasi cha shilingi bilioni 1.937 kitatumika kwenye sekta ya elimu, hasa kwenye eneo la elimu ya msingi kwa ajili ya ukarabati, ujenzi wa miradi mipya, lakini pia kukarabati ile miradi yote ambayo ipo na inahitaji kufanyiwa ukarabati. Lengo ni kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwenye mazingira mazuri. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha watoto, jumla ya watoto 160. Kwa maana bweni la watoto wa kike litachukua watoto 80, lakini bweni pia la watoto wa kiume litachukua watoto 80. Kwa jumla ya watoto 160 wanaweza kunufaika na mradi huu katika awamu ya kwanza, ambapo tutakuwa na mabweni mawili, lakini pia tutakuwa na madarasa ya kutosha ku accommodate watoto wote hao kwa wakati mmoja. Tunachukua fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha fedha kuendelea kuja kupitia kwa miradi mbalimbali ya sekta ya elimu. Elimu msingi, lakini pia elimu sekondari ipo.
Kwa sasa mradi umefikia asilimia 95 ya utekelezaji, kwa sababu kazi zilizofanyika ni kuanzia msingi, kujenga boma pamoja na finishing. Kazi ambayo iliyobakia ni kuweka madirisha ya aluminium, vitanda pamoja na magodoro, lakini pia uzio, kwa sababu hao ni wanafunzi wenye mahitaji maalum, wanatakiwa kuwa na uzio kwa ajili ya kuwalinda.
Kabla hatujapata kituo tulikuwa tuna changamoto kwa sababu katika mtaa wetu tuna watoto wa aina walemavu ambao wanahitaji, lakini walikuwa wanakosa haki zao. Tumekipokea kwa mikono yote miwili na tumekifurahikia sana sana kwa sababu kitatanua wigo mpana wa mtaa wetu na kitasaidia watoto ambao wenye mahitaji maalum kilichowahusu kituo hichi. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama wazazi, kama wananchi wa mtaa huu tumekifurahikia na tumekipenda na tunawashukuru sana serikali ya Tanzania hususan Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunatoa pongezi kubwa sana kwa mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, DC wetu pamoja na mheshimiwa rais ambaye alopambania mpaka kupata kituo hichi. Tunashukuru sana serikali nzima kwa ujumla.